Fanyia hivi wewe ndo kutembea na huyu mama mtu mzima. Unajifanya mchungaji, mchungaji gani mnafiki wewe? Wewe ndo kunifanyia hivi wewe. Wewe ndo kunifanyia hivi. Wewe sinaongea na wewe, wewe ndo kunifanyia.
Mke wangu, ngoja kwanza.
Usiniambie ngoja kwanza. Wewe ndo kunifanyia kutembea na mama Sifa. Mama Sifa na mtu mzima una haya, ndo kutembea na mchungaji, unajifanya unaombewa. Unaombewa nini wewe mama?
Mke wangu, usipige kelele, ngoja.
Niache, unaombewa nini wewe mama mtu mzima wewe una haya muone.
Mke wangu, mwache, ngoja kwanza tuongee, nisikilize.
Unajifanya unaombewa nini?
Mke wangu, nisikilize kwanza.
Niache.
Nisikilize.
Mchungaji gani wewe? Mnafiki wewe.
Unafaidisha watu, mke wangu, unafaidisha watu.
Wewe mchungaji gani mnafiki wewe? Wewe mama wewe mtu mzima. Huna haya mama mtu mzima wewe.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, kelele.
Hauna haya, unatembea na mchungaji, unajifanya mnaombeana.
Mke wangu.
Hauna haya wewe mama. Na wewe mwanaume wewe una niache, hamna staki, niache.
Mke wangu, please basi, ngoja nisamehe. Ngoja mke wangu, ngoja kwanza, ngoja.
Unajifanya mchungaji gani wewe?
Ngoja basi. Unafaidisha watu, unafaidisha watu.
Mchungaji gani? Hapana, niache. Mama Sifa unatoka hapa, toka.
Mke wangu. Mke wangu, ngoja basi kwanza, mke wangu, ngoja.
Muone una hata haya, una haya mtu mzima wewe.
Acha kelele mke wangu.
Da, ebana
Kelele gani?
Nisikilize, nisikilize kwanza.
mtazamaji, kinachoendelea humu ni ebana mchungaji amekamatwa tena
Nisikilize mke wangu, nisikilize mke wangu.
Una haya. Wewe
ugoni
Samahani.
mchungaji gani wewe? Mchungaji gani mnafiki wewe?
na mke wake bana.
Mnafiki unajifanya unaombea watu kumbe wewe malaya.
Leo mchungaji ameumbuka tena.
Unafaidisha watu, unafaidisha watu.
Unaombea watu kumbe wewe malaya. Nafaidisha nini? Ndio acha wasikie, ndio acha
Mama mchungaji amekasirika.
Mke wangu, tuongea nyumbani ya mambo.
wasikie. Huna haya wewe, hamna cha nyumbani, huna haya.
Tuongea nyumbani.
Una na wewe mama una hata aibu wewe mama mtu
Mchungaji,
Mke
mzima.
mchungaji, mambo vipi?
wangu, mke wangu, mke wangu basi, mke wangu, acha basi sauti.
Mbona uongei aibu? Una aibu. Una hata aibu wewe mama mtu mzima.
Mke wangu, mke wangu, usiongee kama hayo.
Niache na wewe. Wewe kwanza twende nyumbani leo utanijua.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, ngoja kwanza kelele.
Twende, twende nyumbani wewe.
Mchungaji, mambo vipi
Leo
Usiongee kelele, usiongee.
mchungaji?
utanijua.
Mchungaji kwema? Mchungaji vipi?
Sitaki.
Mambo vipi mchungaji? Kwema? Mama, habari ya saizi?
Mke wangu, umefanya kitu gani?
Mama, habari?
Sitaki.
Umefanya nini?
Sitaki.
Mko poa lakini?
Huu nani sasa?
Una aibu wewe, unajifanya unaombea nini?
Huu nani? Huu nani mke wangu kudhalilishana?
Unaombea nini? Kumbe una malaya wewe.
Huu nani sasa?
Sitaki. Hamna, sitaki. Ndio wakujua ufai.
Unakuja na watu ndani mke wangu kunizalilisha mimi?
Kumbe wewe malaya unajifanya mchungaji gani wewe?
Unanifanyia hivi mke wangu?
Wewe mchungaji gani wewe?
Ungenisikiliza kwanza tungeongea nani nyumbani.
Mchungaji gani wewe? Na mama mtu mzima una muone.
Mke wangu, usipige basi kelele, unafaidisha watu wana nje huku watu wache basi kuongea.
Mtu mzima, mama mtu mzima hauna mama sifa. Mama sifa gani?
Mke wangu.
Una sifa gani wewe?
Mke wangu nisamehe, ngoja kwanza.
Hauna.
Tuongea nyumbani, tuongea nyumbani, tuongea nyumbani mke wangu.
Staki, staki, staki. Staki. Staki.
Mchungaji vipi?
Staki.
Kwema mchungaji?
Staki, usiniguse.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Una hata aibu. Una aibu wewe.
Umefanya nini?
Hauna haya wewe.
Huu nani tena mda?
Huyu nani nini?
Mke wangu, lakini tungeongea nyumbani, usifaidishe watu.
Nani nini? Wewe mchungaji gani wewe?
Tunajua tu ndio kazi yetu.
Mchungaji gani?
Mke wangu hauna hekima lakini mbona
Unatembea na wamama watu wazima. Unajifanya unaombea watu kumbe ufai, malaya wewe.
mke wangu, usiniambie hivyo, mke wangu usiniambie hivyo.
Malaya, kwanza niache, niache, usiniguse. Usiniguse.
Mke wangu,
Usiniguse.
Mchungaji, mambo vipi?
Usiniguse. Malaya wewe, una haya.
Mchungaji kwema?
Mchungaji gani wewe? Wewe mwanaume gani?
mke wangu, usinifanyie hivi.
Mwanaume gani usiyeridhika wewe?
Tutaongea nyumbani.
Kila kitu unapata lakini uridhiki.
Mambo madogo mke wangu,
Ebana mtazamaji, mama mchungaji
Unatembea na watu wazima.
usinifanyie hivyo.
amewaka bana.
Kwenda.
Mama mchungaji
Tutaongea nyumbani mke wangu,
Hapana, sitaki usiniguse.
amekasirika, mama mchungaji amekasirika.
usinizalilishe. Nisamehe,
Unatembea na mtu mzima au mama mtu mzima.
Mama mchungaji
nisamehe mke wangu, nisamehe
Hauna hata haya.
amekasirika bana.
usinifanyie hivi.
Unatembea na mama mtu mzima huyu.
Usinifanyie hivi mke wangu, tutaongea nyumbani. Tutaongea nyumbani.
Hapa hauna haya wewe.
Mambo madogo haya mke wangu, usinifanyie hivyo.
Unajifanya kila siku unamuomba Mungu Mungu. Kumbe unamkufuru Mungu.
Mama mchungaji amekasirika bana, hataki kusikia, hataki kueleweshwa,
Niache. Sitaki, sitaki.
Basi kaa chini tuongee mke wangu.
amekataa.
Hapana, sitaki.
Basi kaa chini, usinifanyie hivi.
Usiniguse kwanza, sitaki.
Mke wangu, ngoja basi.
Usiniguse. Sitaki. Unatembea na watu wazima. Na mama Sifa una aibu, unajifanya unakuja mchungaji yupo, kumbe mna yenu wawili.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, acha basi kufaidisha watu, usifaidishe watu.
Hauna haya we mama, mtu mzima una haya.
Mke wangu, mbona huna hekima? Acha basi kuongea.
Sitaki, usiniguse. Malaya wewe.
Mchungaji, mambo vipi mchungaji?
Wewe mchungaji malaya. Una aibu, kwenda huko, kwenda wewe mchungaji malaya.
Mke wangu, usiniambie basi hivyo, usiongee hivyo. Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, usinihukumu, nisikilize.
Niache. Niache, niache.
Nisikilize mke wangu, mke wangu.
Usiniguse. Usiniguse. Unajifanya unaombea watu kumbe ufai.
Mke wangu, nisikilize kwanza, mke wangu, usifanye hivyo.
Unakosa nini wewe?
Please basi, acha kelele.
Unakosa nini?
Unafaidisha watu.
Unafaidisha watu nini?
Unafaidisha watu mke wangu nje.
Unakosa nini? Muone huko aibu yenu wao, muone nao mama mtu mzima.
Mama Musa, mama Musa, mama Musa, acha basi. Mama Musa usiongee.
Bana, hiki ndo kinachoendelea humu ndani.
Na mama usiniguse.
Mama Musa ungenisikiliza kwanza.
Mama mchungaji amewaka,
Mama Musa ungenisikiliza
Usiniguse, sitaki.
hataki kuelewa, hataki
kwanza.
Sitaki.
kusikia, hataki kushauriwa. Leo mama mchungaji amekasirika.
Mama Musa, mke wangu, mke wangu, nisamehe.
Sitaki, usiniguse, sitaki.
Mke wangu, nisamehe.
Hauna hauna haya, sitaki.
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Sitaki.
Nisikilize mke wangu, usifanye hivyo.
Sitaki.
Mama mchungaji amekasirika, hataki
Nisikilize kwanza,
Wewe
kumsikiliza.
nisikilize.
mchungaji gani unanitia aibu wewe?
Nisikilize kwanza, nisikilize naongea nini
Bana, hiki ndo kinachoendelea.
Unanitia aibu.
mke wangu. Mama Musa, unafaidisha watu nje.
Unanitia aibu. Sitaki. Sitaki. Bora tufaidishe wajue.
Usifanye hivyo mke wangu, hapana, usifanye hivyo.
Bora tufaidishe wajue.
Usifanye hivyo mke wangu, mbona huna hekima?
Hapana.
Nisikilize kwanza.
Hekima, wewe ungekuwa na hekima ungelala na mtu mzima.
Mke wangu, lakini ungenisikiliza kwanza, shida ilikuwa nini?
Eh? Wewe ungekuwa na hekima ungelala na mtu mzima. Unanitia aibu wewe. Mwanaume gani wewe?
Bana, hiki ndo kinachoendelea humu ndani bana.
Mwanaume gani?
Mama mchungaji amewaka, mama mchungaji
Sasa mke wangu naye nani?
Huyu nani nini?
hataki kusikia.
Ongea na mtu.
Unataka awe nani?
Unataka awe nani?
Ningekuja mwenyewe kwanza. Mbona hivi tena unanizalilisha?
Mchungaji gani wewe? Unatembea na wamama.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, ungenisikiliza kwanza.
Hauna sitaki. Nilikuwa sitaki kusikiliza maneno ya watu, kumbe kweli.
Mke wangu,
Ninavyoambiwa kweli. Hauna aibu wewe. Niache, usiniguse.
mke wangu, mke wangu,
Mchungaji vipi?
Usiniguse.
Mchungaji. Mchungaji kwema lakini?
Usiniguse.
Mchungaji unasema ulikuwa unasikia maneno kwa watu. Maneno gani ulikuwa unasikia kwa watu?
Watu walikuwa wananiambia mume wako hafai.
mke wangu, usiongee basi mambo kama hayo.
Sitaki.
Tutaongea nyumbani, usifaidishe watu, usifaidishe watu.
Acha niongee. Acha niongee, acha niongee. Acha niongee.
Mama Musa, usinifanyie hivi basi, usifaidishe watu please.
Kumbe ndo tabia zako. Kumbe ndo tabia zako.
Basi nielewe Mama Musa, achana naye huyo.
Ulikosa nini wewe? Acha niongee.
Kazi gani unaongea naye mambo gani?
Acha niongee. Acha niongee.
Bana, siri inavuja leo bana.
Mama Musa, Mama Musa, usiongee kitu. Nisikize mke wangu, nisamehe basi.
Niache, niache.
Nisamehe mke wangu.
Niache.
Usiongee kitu na hawa nani watu. Hawana siri, hawana siri, usiongee kitu.
Acha wakuumbue. Mchungaji gani wewe?
Mke wangu, mke wangu, basi mama, nisamehe mama Musa, nisamehe basi.
Mchungaji gani?
Usiongee nao kitu.
Sikusamee. Sitaki.
Usiongee nao kitu, nisikilize basi.
Bana,
Sitaki.
Mke wangu, mke wangu, nisikilize.
mchungaji amewaka bana.
Mchungaji gani wewe usiye na haya?
Mtazamaji, hali si poa.
Mke wangu, basi natosha, umeongea mambo mengi, natosha.
Mchungaji gani wewe unatembea na mama watu wazima?
Inatosha, mke wangu, natosha.
Eh? Mi unakosa nini kwangu? Unakosa nini?
Mke wangu natosha, tutaongea nyumbani, tutaongea nyumbani, tutaongea nyumbani.
Unakosa nini? Unajifanya unawaombea kumbe. Niache, niache. Usiniguse.
Mke wangu, mke wangu, nisikilize basi, usinifanyie hivi, usiongee kuaibisha watu.
Niache. Nikusikilize nini?
Bana mtazamaji,
Nikusikilize nini?
Usiaibishe watu mke wangu.
hiki ndo kinachoendelea humu ndani.
Nikusikilize. Hebu niache.
Mke wangu, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Leo mchungaji amekamatwa tena ugoni. Amefumaniwa akiwa na bibi
Nisikilize mke wangu, usinifanyie hivi,
Mchungaji gani wewe?
hapa, hatujui anaitwa mama nani, wanasema mama Sifa.
usiongee, unafaidisha watu. Lakini mke wangu,
Usiniguse.
Lakini mama mchungaji alikuwa analalamika kuwa huyu ni mtu mzima, anakuambia kwa nini umeamua kutembea na mtu mzima?
singekuja mwenyewe. Mke wangu, please, mke wangu.
Mwanaume usiye na haya wewe.
Nisikilize mke wangu, nisikilize,
Bana,
Msaidiwe vibaya.
nisamehe.
na pembeni tunaona sahani ya chakula iko pale.
Nisamehe mke wangu. Mke wangu, nisamehe.
Usiniguse, sitaki.
Sahani ya chakula inaonekana kuwa wameshakula wameshiba.
Nisamehe mke wangu. Mke wangu, nisamehe please.
Sahani tunaiona pale. Mchungaji akiwa anaomba msamaha
Please mke wangu, nisamehe, nisamehe mke
Sitaki.
na
wangu.
Sikusamei wala nini.
Nisamehe mke wangu.
mama mchungaji amegoma bana, hataki kutoa msamaha.
Mke wangu naomba nisamehe.
Unajifanya una nini?
Mke wangu tena. Kwa nini lakini kunifanyia?
Unatembea na mama mtu mzima.
Ai bana, ni aibu, ni aibu, ni aibu.
Mke wangu, lakini unanizalilisha, unakuja na watu kama hawa. Kweli?
Aibu kubwa sana.
Ndio, nakuja nao ndio.
Unakuja na watu kama hawa kunizalilisha mke wangu, mimi na wewe kutoka mbali.
Hauna, unajifanya
Aibu kubwa sana.
Ama Musa, Mama Musa, lakini ungenisubiria
mchungaji gani wewe?
Aibu kubwa
ningekuja
Naambiwa ya
sana.
ningeongea au ungenisikiliza.
maneno na kataa mume wangu hawezi kufanya.
Kwa nini ukuja mwenyewe sasa mke wangu?
Kumbe kweli.
Kwa nini
Kumbe kweli. Nije
Aibu kubwa
hakuja mwenyewe?
hapana.
sana.
Mke wangu.
Mama mchungaji amemkamata
Aibu. Mchungaji mzima,
Mke wangu
mchungaji
huna haya.
lakini
akiwa na mambo yake.
Unajifanya unaombea watu kanisani, una neno gani?
ya Mungu kweli. Mke wangu samahani basi, basi.
Neno gani?
Basi mama natosha.
Kwa hiyo
Basi natosha.
Niache, niache.
Inatosha mke wangu.
Natembea na mama.
mchungaji, busara ukanyenyuka tu ukaondoka na mke wako bana, hauna namna.
Inatosha, inatosha. Inatosha, inatosha. Inatosha.
Nakwambia wewe ndio kutembea na huyu mama unajifanya unamuombea, kumbe wanafiki nyie. Wewe unajifanya mchungaji, mchungaji gani wewe?
Ai bana.
Wewe mchungaji gani? Wewe mchungaji gani unatembea na huyu mama? Na huyu mama Sifa jamani, unajifanya akataa mume wangu hawezi kufanya, kumbe kweli.
Sikiliza. Kwa nini ukuja mwenyewe sasa mke wangu? Kwa nini
Kumbe kweli. Nije
Aibu kubwa
hakuja mwenyewe?
hapana.
sana.
Mke wangu.
Mama mchungaji amemkamata
Aibu. Mchungaji mzima,
Mke wangu
mchungaji akiwa na mambo yake.
huna haya. Unajifanya unaombea watu kanisani, una neno gani?
ya Mungu kweli. Mke wangu samahani basi.